Wakati huu tukiwa tunaendelea Viwanjani, tunajiunga naye Bakari Ali, sisi tunamwita Mufti wenyewe, mtu imara sana, kwenda kutupitisha katika yale yaliyojiri kule mitandaoni. Ndugu, karibu sana.
Asante kwa kunikaribisha, lakini pia nikukaribisha na wewe katika kipindi cha Viwanjani.
Mambo yako vizuri?
Tumefurahi kuungana nawe, nafikiri ndo mara ya kwanza leo, lakini pamekupendeza hapo.
Umeongea kwa upole sana.
Nimejaribu kuzungumza kwa utulivu ili yale ninayozungumza.
Usimchanganye mgeni.
Basi tupitishe mitandaoni haraka haraka. Ali Bakari, nini kimejiri huko?
Asante Mwakalobo Junior, Mwakalobo JR eh?
Kalobo JR, hujakosea, ni junior hiyo hiyo, kifupi chake, Kalobo mdogo,
Okay, sawa sawa, lakini pia yes, asante pia kuungana na Philip Nkini na Sharifu Bayona. Tuangazie katika kile ambacho kimejiri katika mitandao ya kijamii. Unafahamu jana kulikuwa na fainali ya NMB Mapinduzi Cup na bila shaka Mwakalobo na timu yake ya wachambuzi waliichambua kwa undani, lakini tumepita katika ukurasa wa Yanga, wenyewe wanasema kombe la kwanza kwa sayansi ya mpira, wakimtaja hapo kocha Pedro Gonçalves. Inakuwa ni kombe la kwanza kwake, ni taji la kwanza.
Yeah.
Taji la kwanza kwake.
Yes. Kule Rwanda alikwenda yule kocha ambaye tayari ameshaondoka Mwafrika Kusini.
Wagusa Chia.
No. Gusa Chia ni yule Siadi Rahman.
Alikwenda yule asiyecheka.
Okay.
Roman Falls.
Roman Falls acheki yule bwana.
Roman Falls, yes. Kwa hivyo hata mashabiki na wenyewe wamefurahi, wanasema Allan Okello amekuja bila shaka nataka kuandika jana. Amekuja jana tu tayari ana kombe, ila Ahmed Ali ana miaka 10 hajui kombe ya Yanga bingwa.
Utani wa jadi
Yes, ni utani katika mitandao ya kijamii na wameamua kumtagi kabisa ndugu yetu.
Kwani Ahmed Ally ana miaka 10,
Ana miaka 10.
hajajibu Ahmed Ali.
ana miaka 10 ndani ya Simba kwa mujibu wa shabiki.
Yani kwa mujibu wa shabiki. Sasa kama sio hivyo basi Ahmed itabidi akakanushe, lakini kikubwa ni utani wa jadi. Esha Bukheti bila shaka Mwakalobo unamfahamu na yeye pia ni miongoni mwa walio comment hapa, anasema mashabiki wa Yanga tunaishi kama tupo peponi, Yanga bingwa. Huyo ni Esha Bukheti, ni msanii
Ni mke mchezaji wa mpira pia.
sanaa za maigizo. Ya. Sawa, hayo yote ni kuhusiana tu na fainali ya NMB Mapinduzi Cup ambayo ilichezwa kwa dakika 120 na baadaye kupigwa penati. Yes, Azam wenyewe wamemposti Aishi Manula ambaye jana bila shaka yoyote alitukumbusha, lakini sio tu jana, hata katika mechi zilizopita ya kwamba yeye ni Aishi Manula na alishakuwa Tanzania 1. Tunaweza kusema hivyo ama bado ni Tanzania 1?
Bado ni Tanzania One kwa sababu ni kama brand name alipewa kama yani, kwa inakuwa itaishi tu.
Okay, sawa. Ya, inabaki pale. Ya, vizuri kabisa. Na hiyo ni picha wakati akipokea tuzo ya golikipa bora wa mashindano. Huyo ni Aishi Salum Manula, kijana kutoka bonde la Kilombero kule, msisahau hilo.
Najua kwenu lazima utaje.
Unajua lazima uchomekee.
Lazima tuseme, lazima.
Lakini ana deserve.
Ana deserve, huh?
Yeah, amefanya kazi nzuri sana kwenye mashindano kuanzia hatua ya mwanzo mpaka ya mwisho.
Yes.
Nafikiri mimi kumekuwa na mjadala, lakini vigezo vya saves mimi na viunga mkono zaidi kwenye kipa bora kuliko clean sheet.
Yes.
Sababu kuna goalkeeper mwingine anamaliza dakika 90, shoot on target is zero, lakini ana clean sheet.
Safi.
Nadhani na hiki ndo ambacho kitamsaidia kumrejesha kwenye ubora wake.
Yeah.
Hatua hizi, nyakati hizi tunasema aura, yaani wakati bora kwako. Hizi ndo sehemu ambazo zinakufanya wewe urejeshe ile confidence, kwa sababu ukiangalia kwa Aishi Manula ni muda mrefu kidogo, unaona kwamba confidence yake ilikuwa chini, lakini sasa ameanza kupata hivi, manake itamrudisha kwenye ule ubora. Na jana hata saves ambazo alikuwa anafanya ulikuwa unaona kabisa huyu golikipa kuna kitu kinaanza kupatikana kwake.
Yes.
Kwa hiyo of course ni jambo zuri kwake.
Yeah. Sawa sawa. Yes, ni kuhusiana na Aishi Salum Manula ambaye kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Bwana, tukapita kwenye ukurasa wa kocha wa zamani wa Simba Sports, huyo ni Pablo Franco Martin. Ahmed Ally alikuwa anasemaga Martin. Yeye aliweka picha akikumbushia kwamba miaka 4 iliyopita waliweza kunyakua taji hilo la Mapinduzi ama Mapinduzi Cup, na kwa sasa inaitwa NMB Mapinduzi Cup. Na unaweza kaona hapo baadhi ya wachezaji ambao kwa sasa wamesalia, Kibu Dennis, lakini pia na Shomari Kapombe bila shaka. Ndio.
Hata Boko kama kocha,
Shomari Kapombe,
Naam.
Hata Boko kama kocha
Na Boko kama kocha.
Sasa hivi Boko amerejea pale kocha wa vijana ya
Umemsahau kocha kule nyuma kabisa. Kuna mwamba mmoja yuko nyuma kabisa.
Suleiman Matola, eh? Yes. Matola. Yes, namuona kwa mbali, try again pia.
Ingekosekana hiyo picha ndo tungesema sasa.
Lakini kiujumla kulikuwa na comment ya Bernard Morrison. Anyway, kipita katika ukurasa wa Pablo Martini hapo utajua nini aliandika Bernard Morrison, lakini kikubwa ye naye alikumbushia yale ambayo naye aliwahi kuyafanya akiwa Simba Sports. Tuende katika ukurasa mwingine tuone na kwenyewe bana, jana baada ya kuzungumza katika vyombo vya habari, lakini jana Singida Black Stars wakaamua kuachia picha za Maruf Tchakei akiwa katika jezi za Singida Black Stars, yes, akiwa mazoezini.
Wako naye zoezini.
Niliona comment moja wakasema ameonekana Yanga kama vile viewers. Kwamba of course,
Lakini Yanga hawakumtambulisha. Ni maneno tu. Hakuwepo taarifa rasmi yoyote ile kwamba,
lakini alionekana akiwa na jezi za Yanga.
Babu, mchezaji
Yeah.
alionekana
Na yes.
ameonekana na jezi ya Yanga.
na si
Mchezaji ameonekana mazoezini Yanga.
lakini wewe huwezi kuvaa jezi ya Yanga.
Sikiliza bwana.
Akiwa safarini pamoja na Yanga.
Mchezaji mimi unasikia?
Wewe si
Mimi ningekuwa mchezaji alafu mchezaji wa Singida, nisingeweza kuvaa jezi ya Yanga.
Ndio.
kwa hoja hiyo sawa.
Kwa ni hoja hiyo. Yaani kwa wao mchezaji akishaonekana na jezi ya Yanga, kama hakuna makubaliano rasmi ni kosa.
Ndio.
Unless labda kwenye tukio unaona ameonekana mazoezini Yanga.
Labda aliombewa, alialikwa, njoo tunapenda avae, wakasema sawa avae.
Kwa maelekezo
Asi mwili nitakiwa pia uwe fiti bwana, muomba tufanye kwetu zoezi.
Tumemwona mazoezi Yanga.
Uvae na jezi yetu ufanye zoezi.
Si ameonekana mazoezini Yanga. Na tetesi zikasema.
Ili ufanye kwetu zoezi, tunajua unataka kuwa fiti. Sharti uvae jezi yetu. Bwana unapiga simu bwana, unajua natakiwa niwe fiti. Vaa bwana
Mwakalobo
Kwa mujibu
jezi zako.
hicho kitu ake
wa Masanza, nilimsikia kupitia chombo kimoja cha habari akisema kwamba kulikuwa na makubaliano ya yeye kwenda kwa mkopo kwa miezi 6 Maruf Tchakei. Lakini baadaye wameamua kusitisha yale makubaliano na kisha Maruf Tchakei kurejea katika klabu yake ya Singida Black Stars.
Bas, kwisha. Sio tena viewers. Tuendelee mbele. Tuendelee mbele.
Haya, yes, hayo ni ya Singida Black Stars na Maruf Tchakei. Twende katika posti nyingine. Ulizungumzia mechi ya jana na tuliona kile ambacho amekifanya Rukaya binti Mbogita, kwa maana ya interview ile na mlezi wa Simba Queens. Ni kuhusiana na mechi ya jana dhidi ya Taus FC, na wenyewe wameandika, wanasema nani aliwatuma ndege waje kwenye chaka la Simba? Haya, tumewala bila chumvi.
Tausi sasa kalio.
Kalioni, si ni ndege?
Twende mbele.
Tena ni
Au
aloandika hiyo caption,
Tausi.
kuna comment huko?
aloandika caption ni nani?
Ndege au simu ilikuwa kwa ndugu yetu Ahmed.
Nani kaandika caption?
Ahmed Ally eh?
Hao ndio wanetu sasa. Nyie ndo mnatupa furaha. Hizo ni comments kutoka kwa mashabiki.
Maisha yanaenda kasi sana.
Magoli 3-0 magoli.
Hiyo nembo ya Tausi utaweza ukadhani Tottenham Hotspur.
Yes,
Ukiangalia ghafla. Songe mbele.
yeah. Haya, na mechi hiyo uliitazama jana kupitia Azam Sports 1 HD. Haya, twende katika posti nyingine na kwenye tuone kuna habari gani. Hilo ni soka la wanawake ambalo kwa sasa kiukweli linashika kasi kubwa sana. Kulikuwa kuna mchezo mwingine, huu ulikuwa ni mchezo kati ya Yanga Princess dhidi ya, walicheza kule Dodoma kule Fountain Gate.
Hat-trick ya pili huyu anapata.
Yes, Fountain Gate.
Hat-trick ya pili, yes.
Bila shaka wewe Mwakalobo ndo unawajua vizuri zaidi. Jenin Mukandayisenga.
Jeanine Mukandayisenga.
Jana katia hat-trick bwana.
Do.
Dodoma pale. Lakini ni mechi ambayo kiukweli ilizalisha magoli mengi kweli. Wenyewe hapa wameamua kuweka 5, lakini huku ilitakiwa ikae 4.
Hawajataka wahangaike na mambo mengine.
Kwa ni 5-4.
Ni 5-4.
Picha ya Jeanine hiyo ni kwa ajili ya hat-trick ya Jeanine.
Yeah, na ni magoli ambayo yalikuwa yanafuatana. Yaani ulikuwa unaona hapa mbona kama yani Yanga wanafunga au wana hivi. Kwa hivyo ni imezaa magoli mengi.
Nimeona kuna mtu mmoja ameweka comment hapo chini.
Yes, sawa, mmeshinda, lakini kwa nini mnaruhusu mno magoli?
Yeah.
Magoli 5-4 kiukweli.
Benchi la ufundi itajibu, twende mbele.
Haya, twende katika posti nyingine tuone kuna habari gani. Yes. Kenya Police wamemtambulisha Awesu Ali Awesu. Captain Lucho tulikuwa tunamuita eh?
Anaitwa hivyo bado kwa wanaoenda wanapenda kumuita hivyo bado haibadilishi kitu.
Ni hivyo hivyo. Vizuri. Ni ligi kuu ya Kenya ama Sports Pesa Ligi. Kwa hivyo kwa sasa tutamuona akiwa na uzi wa Kenya Police, na ukitazama baadhi ya comments hapo wanasema sasa tutaanza kuwa mashabiki wa timu ya Kenya Police, na tunawakumbusha tu kwamba ligi hiyo inapatikana kupitia Azam Sports 3 HD.
Inaoneshwa
Uondo wote unaopata pale live. Kwa hivyo tutamuona Awesu Ali Awesu. Tuende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani, ili tuwapishe watu wa The Pitch waendelee na habari hiyo. Ni mambo ya Awesu Ali Awesu.
Hii ni ukurasa rasmi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Wanasema watumishi wa TFF Clifford Mario Ndimbo, Media Operation, Aaron Nyanda, Marketing and Branding, na Hodha Mohamed VVIP Guest Management wamehudhuria programu ya mafunzo ya CAF, yani Observers Program, kwa ajili ya AFCON 2027. Programu hiyo maalum imefanyika kwenye mji wa Rabat nchini Morocco, wakiungana na washiriki kutoka Uganda na Kenya. Kwa hivyo sije kafikiri kwamba Tanzania imekaa kimya au Kenya imekaa kimya au Uganda. Wapo katika maandalizi ya kuhakikisha mwaka 2027 AFCON inafana vyema kweli kweli. Twende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Bana, nimeileta hii, tumalizane na hii ya mwisho kabisa. Hii ni kutoka Morocco. Ni mwanamama huyo ambaye hii video kwa watu wa mitandaoni wanasema imeenda viral, imesambaa sana mitandaoni, ikimuonesha mwanamama huyo raia wa Morocco akiwa nchini kwao huko Morocco na mwanae, lakini wapo uwanjani, amepiga mpira, amempasia mwanae, japo mwanae kutokana na umri wake kwa mdogo, mpira ule ukamwangusha.
Mi Mufti, hiyo video ndo naiona kwa mara ya kwanza.
Yaani kituko ni aliyetoa pasi na aliyepokea pasi.
Okay.
Lakini hapo yani ni kitu ambacho nakiona kwa haraka.
Aliyetoa pasi.
Hapo mama ashaanza kuona biashara ya mpira, aanze kuwekeza mapema.
Mtoto anapenda mpira.
Akimtazama Ashraf Hakimi kule.
Ehe, kwa hiyo hapo sasa
Akimtazama Ibrahim Diaz
aya anamtengeneza.
anamtengeneza mwana mama kaingia kazini.
Bana, kaingia kazini.
Bwana Makalobo Jeyala.
Kila siku hela wao tu, kila siku.
Mufti, kabla hujaondoka.
Mimi nimependa.
Mama hataki basi.
Kila siku hela wao tu, hapana.
Akaamua kufungua mwenyewe academy.
Hapo sasa mwanajeshi mwenyewe anampambania tayari. Shuti la kwanza.
Yaani ile receiving yake na alitaka kujibu kwa kupiga.
Lakini sasa hiyo ya pili ngoja uone akichukua mwenyewe.
Alitaka kujibu kwa kupiga.
Yaani akichukua mwenyewe ndo anakuvutia kwamba ile ilikuwa bahati mbaya yani.
Na mama kaenda akamfuta
Mama
Akamfuta alafu
mwanae.
alipiga naye akataka kujibu kwa kupiga, akutaka kutuliza.
ngoja uone akichukua mwenyewe sasa uone anavyoondoka na hiyo mali. Yaani bila pressure yoyote pamoja na jinsi lake, sijui jinsi sijui nini hilo.
Huyo
Mama anajiuliza.
Anaondoka na mali taratibu. Check.
ile touch ya kwanza, mnasemaga touch ya kwanza
Sasa
First touch matata kweli kweli ile.
Bwana Mufti, asante sana.
Nashukuru.
Lakini kuna kitu hapa nataka mimi uniambie.
Ndio.
Ninyi watu ambao mnamiliki aina hiyo ya simu. Huu ushikaji, kulikuwa kuna sababu ya kushika hivi? Yaani kwa nini usio umeshika hivi?
Nikishika hivi sasa nitawezaje kuona? Maana hii simu ili niweze kusoma vizuri nilichokiandika humo lazima ikae hivi. Kwa hivyo ni lazima, lakini si vibaya ikionekana.
Au sio?
Si vibaya ikionekana.
Asante sana, nimefurahi kuonana na wewe hapa.
Nami nimefurahi kuungana nawe.
Kila la heri hapo.
Asante sana, malizia.
Ametupitisha mitandaoni.
Asante sana.
Basi bado tupo viwanjani na moja kwa moja.